Mipira chini ya yoyote ile, lakini kuna kitu nimemuona anafanya makosa.
Yeah.
Hata leo amefanya kosa moja hivi. Ile ilipigwa na Mzize, ilikuwa ni upande wa kushoto.
Ile nisikilize Mwembo, umesikia Mwembo? Ile ni kawaida ya Musa Pimpin Kamara. Niliwahi kipindi anasajiliwa Simba, nakumbuka tulikuwa tunafanya kipindi hapa, nikasema kwamba moja ya mtu aende akamchunguze kwenye video zake zilizopita, kila anachokifanya ni kitu ambacho kipo kwake, yani kimesha kuwa ujue chronic, kama hawezi kubadilika. Mimi nadhani unaiongelea ile cross ambayo ilipigwa na Clement Mzize, kama sikosei, kama sio Clement alikuwa ni Faisal. Alienda akaikamata afu ikatoka mikononi.
Na unajua kwa nini anaupoteza ule mpira?
Yes.
Kwa goli, yani hatembei, haendi kwa step, ila ana dive. Kwa kidive akiunyaka ule mpira, sasa inategemea unatoa vipi? Unautema. Unakumbuka mechi ya Yanga na Simba?
Yes.
Tukio kama lile lilitokea.
Yeah.
Na kuna mechi nyingine KMC pale, kama sio na KMC,
Ilikuwa na cost, ilikuwa na cost.
na Coast, lilitokea tukio kama lile, alienda kadaka japokuwa hakufungwa, lakini zile mistake wapinzani wakimsoma.
Yeah.
Mm.
Aisee, jitafakari sana, kwa sababu kuna watu wanaocheza wanaozengea kwenye boksi.
Yeah.
Umefanya kosa moja tu anakuja naweka mpira nyavuni.
Yes.
Naam.
Mi nahisi nyie kama mnaogopa hivi kusema, ila mi naona yani sijui.
Kama it's okay. Kwa performance niliyoiona kwa Aishi, naomba nimpe mechi ya FA Cup labda dhidi ya timu ya ligi daraja la pili au la tatu. It's okay, ni maamuzi ya mwalimu. Ujue siku zote hakuna kitu kigumu kwenye football kama mwalimu kuwa na magolikipa wawili wenye class kubwa kuweza kuwatumia. Mikel Arteta alishawahi kuwa na Bernd Leno kwenye class pamoja na Emiliano Martinez. Akashindwa jinsi gani anafanya. Emiliano akaondoka kwenda Aston Villa. Mshindi wa golikipa bora wa dunia mara mbili mfululizo. Mikel Arteta msimu uliopita ana David Raya kwenye performance bora, ana golikipa aliyekuwa na performance bora vile vile Aaron Ramsdale.
Aaron.
Kashindwa kuwahandle wote wawili. Sasa hivi Ramsdale kaondoka. Kwa hiyo ni ngumu sana kuwa na timu ambayo ina magolikipa wawili wenye class kubwa wakaweza kusurvive pamoja. Ni kazi ngumu sana yani.
Ah, bana.
Yani moja ya sehemu ngumu kwenye football ni sawa sawa tu na kuwa na washambuliaji wawili ambao wa daraja la juu
Wote wanatupia.
Mm.
wakakubali kuishi kwenye timu yako. Tumeona Julian Alvarez, kwani alikuwa hapati nafasi Man City, lakini anaforce kuondoka baada ya kuona kwamba mimi na deserve kuanza mbele ya Erling Haaland, kwa nini nakaa benchi?
Alikuwa anapata. Mm.
Kwa hiyo ni ngumu sana kuwa na wachezaji wenye quality kubwa afu wote wanatumika eneo moja.
Lakini Nila, tunaposema huyu Kamara na makosa, lakini hata Manula na makosa yake vile vile.
Yes.
Kwenye crosses Manula sio mzuri. Kama mmefuatilia hicho, Kamara upande wa crosses hana mpinzani kwenye
Mm.
Yeah, hilo ni uhalisia.
ligi ya Tanzania hii. Yaani hana mpinzani, yani anaziona na anafika sasa zile za juu kwa wakati sahihi. Anachukua mpira ametulia. Kama unataka timu yako icheze kuanzia nyuma, Kamara pia hana mpinzani.
Yes.
Yaani labda Djigui Diarra.
Jigi,
Yeah.
Jigi kwa
Jigi.
Lakini magolikipa wengine wote waliobakia hawa.
ability yake kubwa.
Mm.
Sasa kwa walimu wa kisasa hawa ambao wanapenda kutengeneza mashambulizi kuanzia nyuma, kivyovyote vile, kwa performance alionayo Kamara ile pale, lazima atampa nafasi ya kuanza.
Mm.
Kwa sababu Kamara mtu atakuwa na uhakika kabisa. Wakati mipango imebuma, narudisha kwa golikipa wangu, tunaanza.
Tunarudi kwa kipa.
Na ndio maana muangalie hata yeye anapoanzisha mpira, ni mara chache sana kuona amepiga mpira mrefu. Lazima atauchukua, atapasia kushoto, atapasia kulia, mabeki wake waanze kucheza na wao wenyewe wanakuwa wanajiamini kabisa, bwana, tuna mtu pale, sisi tukimrudishia mpira lazima ataenda ku receive.
Mm. Hapa kwa Musa Kamara anapokuwa katika uwanja wa Mkapa, yani itoshe tu kusema anakuwa shati.
Kwa hiyo
Yani subiri kwanza, subiri, subiri. Michezo amecheza na Yanga michezo yote miwili.
Katika michezo mitano, michezo minne ameruhusu
Amecheza na Yanga michezo miwili,
ameruhusu.
magoli.
yote ameruhusu magoli na yote amefungwa. Amecheza leo ameruhusu goli na timu yake imefungwa. Amecheza na kina Mabululu akaruhusu.
Na Ahli, yes, ameruhusu goli, timu ikashinda.
Kwa hiyo kwenye uwanja wa Mkapa hajawahi kupata clean sheet, si ndio hivyo?
Amepata moja na Coast.
Amepata clean sheet moja dhidi ya Coast.
Dhidi ya Coast Union.
Yes.
Clean sheet moja kwenye michezo mingapi?
Mitano.
Mitano.
Sasa kwa nini msiseme?
Sasa yani hoja yangu mimi ni kwamba yani yeye ku concede goals kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa sio sababu pekee ya kumfanya awe shati.
Mm. Mm.
Na shati ni lugha ambayo ina
Tafsiri si sio golikipa mzuri akiwa Benjamin Mkapa.
yani unajua kuna goalkeeper mzuri lakini shati ni goalkeeper mbovu, yani goalkeeper ambaye hafai ndio shati.
Mfano Mfano nani kwenye ligi kuu ya Bongo?
Mfano nani yani? Nitafutie mfano wa shati.
Kama
Utanikosanisha na watu.
Jean Claude Kindoki.
unaona aibu, kama Kindoki watu wengine hawamjui. Unajua kuna watoto waliozaliwa mwaka 2002 hapa na tatu hawamjui Kindoki.
Sasa subiri kwanza. Akimzungumza Kindoki, kwani magoli yanayofungwa Camara si ndio hayo aliokuwa anafungwa Kindoki?
I say
Nenda kwenye goli la Simba na Yanga, mpira unatoka nje karudisha tena ndani, watu wametia kamba.
Kindoki.
Haya, unasemaje?
Kindoki? Isa Kindoki hapana. Yaani kama hata kama watapata ushindi basi ana concede goli.
Bwana,
Pale mjini ulikuwa bado yani
Kila mechi ambayo Musa Pimpin Camara amecheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa tokea amewasili Simba Sports Club. Tuanze kuhesabu. Mechi ya kwanza kabisa ilikuwa kwenye ngao ya jamii dhidi ya Yanga. Ameconcede goli moja.
Akaruhusu bao moja.
Akacheza dhidi ya Coast, hakuruhusu bao. Mechi iliyofuata akacheza dhidi ya Al Hilal Tripoli, akaruhusu bao la Mabururu.
Akaruhusu bao.
Mechi iliyokuja dhidi ya Young Africans akaruhusu bao la kujifunga la Kevin Kijiri. Mechi iliyofuata Tanzania dhidi ya Guinea. Kwa hiyo natoka nyumbani na kuja hapa najua kabisa kwamba lile dimba ni gumu kwa Musa Pimpin Camara kuondoka na clean sheet.
Kwa hiyo
Nira, wewe unataka kuniambia Musa Camara shati.
Sio shati
yani subiri, yani tafsiri rahisi ni kwamba akiwa kwa Mkapa anakuwa shati.
kupata clean sheet kwenye dimba akiwa kwa Mkapa, kupata clean sheet sio shati, kuondoka na clean sheet.
Yani kama nyeupe weka nyeupe, kama
Kwa una
yani simply hana bahati na uwanja Benjamin Mkapa.
Bahati tokea wapi bahati wapi?
Bahati itokee wapi bwana?
Kwa wewe unamaanisha
Hapo anakuwa
Yani
Camara akifika taifa.
shati.
unajua kusema mtu shati, unajua inakuwa shati, yani shati ni
Shati ni yule ambaye ana concede yani magoli mengi ujue.
Sasa
goalkeeper ambaye hana uwezo kabisa. Mbona akiwa katika uwanja wa unajua ametoka akiwa uwanja wa Mwenge KMC ana perform, wakitoka amekwenda Mbeya wameshinda 1-0 dhidi ya Ken Gold.
Yes, KMC Complex. Ana perform vizuri, clean sheet nyingi.
Ilikuwa ni prison, eh? Ilikuwa prison.
Katika mechi zote ambazo amecheza ugenini hajaruhusu goli.
Ametunza clean sheet. Amekwenda Kigoma, Lake Tanganyika, wameshinda 1-0.
Sasa tumzungumze Benjamin Mkapa.
Yani simply ndio maana nasema kirahisi, yani kwa lugha nyepesi. Musa Camara hana bahati na uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mimi kwenye football nakupinga.
Si shati, eh?
Hakuna bahati. Bahati kivipi sasa? Hana bahati kivipi?
Yani
Yaani wewe ukiniambia hivi Musa Camara mechi zote alizocheza taifa ni ngumu, mimi nakubaliana na wewe kwa 100% kwa sababu amecheza na Yanga ni mechi ngumu hiyo.
Yeah.
Yeah. Amecheza na Al Ahly Tripoli ni mechi ngumu, tunajua squad yao ilivyo. Leo amekutana yani Tanzania na Guinea pia. Hii ni mechi ngumu, lakini ukiniambia hana bahati nitakataa.
Lakini pia sio shati.
Sio shati.
Yani unajua umesikia Isa?
Sasa kwa nini asiwe shati wakati kila mechi anaruhusu goli?
Tunatafuta lugha nzuri ya kuelezea performance ya Musa Camara akiwa uwanja wa Taifa. Kuna hoja ya shati, kuna hoja ya bahati na kuna hoja ya mechi ngumu. At least hoja ya kwamba akiwa uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa anakutana na mechi ngumu, kwa hiyo inamfanya aruhusu mabao. Labda hivyo, lakini
Hapa kwa Musa Camara anapokuwa katika uwanja wa Mkapa, yani itoshe tu kusema anakuwa shati. Yani subiri kwanza, subiri, subiri.
kwa hiyo
Michezo amecheza na Yanga michezo yote miwili.
katika michezo mitano, michezo minne ameruhusu
Amecheza na Yanga michezo miwili,
ameruhusu.
magoli.
yote ameruhusu magoli na yote amefungwa. Amecheza leo ameruhusu goli na timu yake imefungwa. Amecheza na kina Mabululu akaruhusu.
Na yes, ameruhusu goli, timu ikashinda.
Kwa hiyo kwenye uwanja wa Mkapa hajawahi kupata clean sheet, si ndio hivyo?
Amepata moja na Coast.
Amepata clean sheet moja dhidi ya Coast.
Dhidi ya Coast Union.
Yes.
Clean sheet moja kwenye michezo mingapi?
Mitano.
Mitano.
Sasa kwa nini msiseme?
Sasa yani hoja yangu mimi ni kwamba yani yeye ku concede goals kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa sio sababu pekee ya kumfanya awe shati. Na shati ni lugha ambayo ina
Tafsiri si sio golikipa mzuri akiwa Benjamin Mkapa.
yani unajua kuna goalkeeper mzuri lakini shati ni goalkeeper mbovu, yani goalkeeper ambaye hafai ndio shati.
Mfano nani yani?
Mfano nani kwenye ligi kuu ya Bongo?
Nitafutie mfano wa shati.
Kama
Utanikosanisha na watu.
Jean Claude Kindoki.
unaona aibu, kama Kindoki watu wengine hawamjui. Unajua kuna watoto waliozaliwa mwaka 2002 hapa na tatu hawamjui Kindoki.
Sasa subiri kwanza. Akimzungumza Kindoki, kwani magoli yanayofungwa Camara si ndio hayo aliokuwa anafungwa Kindoki?
I say
Nenda kwenye goli la Simba na Yanga, mpira unatoka nje karudisha tena ndani, watu wametia kamba.
Kindoki.
Haya, unasemaje?
Kindoki? Isa Kindoki hapana. Yaani kama
Bwana.